Nafungua kurasa ya binti kumnasa fike kwetu kiumeni. Chukua namba yangu mzee.
PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Mmoja wa wasanii wa kongwe ambao mlifanya mziki vizuri na mpaka sasa hivi bado Inspector Haruni ni wa moto kweli kweli. Inspector, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Asante kwa heshima.
Sawa sawa. Pole na show, maana umeona umekiwasha kweli jukwani bro.
Asante sana, asante sana mdogo wangu. Tuko pamoja.
Sawa sawa. Sawa, ni dhahiri kabisa kwamba Inspector Haruni bado wa moto eh?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Bado of course tunasema tumefundishwa kushukuru. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia bado niko wa moto na niko vizuri. Naweza kuperform vizuri na watu wakafurahia burudani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Muumba kwa sababu hizi nguvu hazipo kwa ajili yangu tu, ni kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeah.
Unajisikiaje Inspector Haruni pale ambapo unaona kabisa mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanaku appreciate kiasi hiki?
Najisikia mwenye amani na uona uhitaji wa watu kwenye kiwanda hichi cha mziki wa kizazi kipya, kwamba wadogo zetu hapo wamevusha mziki kwenye mipaka ya Tanzania, japo na sisi tulifanya hivyo hapo nyuma kidogo, lakini mziki umekuwa na mahitaji mapana sana kuliko na fikra za watu wanavyozifikiria. Maana katikati ilizuka mizengo hao wa zamani, hao wamepitwa na wakati, hawa nini. Kwa hiyo ilileta shida kidogo, lakini mwisho wa siku mziki unaweza ukaimba mpaka kama hayati Bi Kidude, mpaka Mwenyezi Mungu alimchukua, kwa sababu alikuwa na vocal ya kuimba, alikuwa anafanya performance. So mziki ni kazi ambayo inakufanya uwe flexible, kwa sababu unaweza ukafanya ukaona hii ni time sasa ya kupumzika na kuangalia soko linasemaje, ukarudi tena. Shabiki yule yule anamshabikia Diamond Platnumz, Alikiba, Rayvanny, Konde Boy na wengine wengi ambao wamehit saizi. Atamshabikia Mwana FA, atamshabikia Inspector Harun, atamshabikia Jongwe Sugu, iwapo atafanya kazi mpya na kwenye maudhui mazuri na kwenye malengo ambayo wanayahitaji wale waburudishwa au wanaohitaji ile burudani.
Hebu niambie ngoma yako hii ya Pamba Nyepesi, feeling zilikuwaje enzi hizo na iandaa hii ngoma?
Unajua mziki una aina nyingi ya type. Mziki unaburudisha, unaelimisha, lakini pia kuna time inabidi ufanye kitu cha ladha, flavor. Hiyo flavor ambayo unafanya ili kusudi watu waweze kusikiliza na kucheza. Huwezi kutengeneza nyimbo zote ziko serious, lakini pia nyimbo ya serious unaweza ukaweka ladha ndani yake. Ile nyimbo tulibahatika ikawa ni nyimbo nzuri ambayo ilibeba album ya Pamba Nyepesi, lakini pia ni nyimbo ambayo pendwa kutokana na style ya beat, mianguko wanaita words play zile. Umeona jinsi inavyoweza kucheza na maneno na vitu kama hizo. Kwa hiyo ndio hivyo, unachokiona wewe labda akihit mashabiki wako ndo kwao kinakuwa kikubwa zaidi.
Ndani ya Pamba Nyepesi.
Yes.
Hii ngoma ilibeba jina la album eh?
Yes. Albamu yangu ya mwisho ilikuwa inaitwa Pamba Nyepesi. Na kwa nini Pamba Nyepesi? Kwa kipindi kile, yani mimi nilikuwa ni mtu wa kunyuka na kuvaa kwa style zote. Alafu nilikuwa sioni hasara, nimepiga Fat Fame chini, School of Hard Knocks zile logo kipindi hiyo ndo zinashika. Nikavua buti nikawatupia mashabiki. Mzuka ukinipanda natoa hadi t-shirt natupa, na uwezo wa kujirusha jukwaani na vitu kama hizo. Watu wakanibeba wakanirudisha pale. Lakini ile inatokana na feeling tu kwenye jukwaa. Yeah.
Sawa, Inspector Haruni bwana, mimi nakuona mbali sana. Japo sasa hivi watu wanaweza kawa wanakupuuza kwamba Inspector Haruni kaisha kwenye muziki, lakini kwa upande wangu mimi naku appreciate sana Inspector Haruni.
Yeah.
Niambie ile kuna
Ukiwa stars of course huwezi kukataa maneno. Kuna watu wanakwenda huko social network, FB, wapi wapi, Instagram, Twitter na wapi, mtu from nowhere tu anakuja AY kaposti kitu fulani, uko naye sehemu mmealikwa na nini, mtu anakuja pale anaongea shit, anatukana. Kwa hiyo watu kama wale wapo, huwezi kuavoid na huwezi kusema labda wanakupa stress na frustration. Ni watu ambao Wamezaliwa wao kufungua kwenye mitandao, wanaona access yao kutufikia sisi ni rahisi on social network na kuongea lolote. Ukija kumwangalia kwenye peji yake unamkuta mtu ambaye mbumbumbu, ana kitu, ana uelewa wowote, anahitaji msaada wa kuelimishwa. Umeona bwana, mtu mwingine anaongea, mimi kwa mamangu sikuzaliwa na gari, mimi nimejichagulia maisha haya. Kila mtu ana lifestyle yake. Mimi napanda public transport, huwezi kunizuia kupanda public transport. Nikiwa na gari napanda gari na gari yangu. Nimemiliki magari sana. Nikiona sina gari napanda. Nimejichagulia lifestyle hiyo ili watu waizoee, kwa sababu maisha ya mastaa siku zote watu wameyazoea kwenye session nyingine upande wa pili. Sisi binadamu kuna kuugua, kuna kuishiwa, kuna kupata majanga. Unaweza ukawa kwenye private car yako ukapata mzinga pap, ukaokotwa chini, likaja daladala, hakuna usafiri mwingine, wakakupakiza kwenye daladala, wakakupeleka sehemu ya hospital, ukapata huduma haraka, ukasurvive, ukapona. Kwa nini tuzalau daladala, tuzalau bajaji, bodaboda, kwa sababu leo tunamiliki private car? Kwa nini utumbo utupwe wa kuku na miguu yake wakati wengine tunafanya mboga?
Sijawahi kuona nyimbo zako zikilalamikiwa tangu nianze kusikiliza nyimbo zako, lakini sasa hivi vijana wanaimba nyimbo ambazo zinalalamikiwa sana, kwamba vijana wanaimba nyimbo zenye matusi ndani yake. Hebu niambie Inspector Haruni, unaposikiliza nyimbo za sasa vijana wanaimba nyimbo za matusi, alafu kirejea kwenye ngoma zako huoni malalamiko, watu wakilalamika.
Hili ni tatizo kubwa sana. Wakati nimehudhuria show ya Mheshimiwa Joseph Birinyi Dream Concert, Mheshimiwa Rais alikuwepo pale, kwenye hotuba yake alizungumzia hili. Hili ni tatizo sugu sana. Amini, tafsida ni kitu kikubwa sana. Shauri wasanii wafanye mawasiliano na watu ambao wanajua kutengeneza tafsida, ili watengenezee maneno ambayo yanaumba ya tafsida. Lakini wao wanadhani kwamba kutamka kitu moja kwa moja straight ni kufurahisha watu au kutengeneza uchumi zaidi. No. Kuna wakati mwingine mashabiki zao ni watoto ambao wanakaa na baba zao na familia zao kwenye sebule wanasikiliza ule mziki. Kwa hiyo ili tutengeneze kitu kizuri ambacho kitatengeneza soko la ndani vizuri bila kuleta mmomonyoko wa maadili, kwa sababu sisi tunakuwa, tunazeeka, tunazaa, tuna wajukuu na vitukuu. Tunatengeneza watoto wa aina gani? Tunatengeneza taifa la aina gani baadaye? Sisi ni brand. Mheshimiwa Rais anatutegemea sisi kutengeneza taifa zuri la baadaye. Kwa hiyo niseme tu tutumie tafsida, ni kitu kizuri sana ambacho kitapelekea mziki wetu usiwe na malalamiko haya, kufungiwa, kufanyaje, vitu kama hizo.
Mfano ngoma yako ya Asali wa Moyo ni ngoma ambayo
Asali wa Moyo ni kwanza ukichukua hiyo ni msemo ambao ulikuwepo, lakini mimi niliutumia vizuri na mimi ndo nimepromote huu msemo. Mimi nilichukua neno asali, nikachukua neno moyo, likaunganisha.
Asali wa Moyo.
Yes. Sio lazima, yani moja kwa moja limeleta neno mpenzi. Hilo hilo neno la kwangu leo watu wanalitumia kwenye hadithi, hilo hilo wanalitumia kwenye hata wa sasa hivi. Kuna baadhi ya nyimbo, wewe ndiwe asali wangu wa moyo, wanaimba, lakini haikatazwi kufanya hivyo kwa sababu si nimetengeneza kitu kizuri na nimetumia tafsida nzuri na kitu ambacho kinalaza, kinasikilizika wakati wowote. Na hata Madam President anaweza kakaa na wajukuu akasikiliza Asali wa Moyo, haina madhara. Kwa hiyo tutengeneze nyimbo ambazo from the scratch zinaishi, zinaweza zikakaa muda mrefu, lakini pia ziwe na tafsida, zinaweza zikasikilizika maeneo yoyote. Sio familia imekaa sebleni wanachagua nyimbo za kupiga, wana forward hizi na hizi. Asante sana kwa time yako.
Shukrani sana Inspector Haruni.
Nikushukuru kwa time yako, lakini nasema tuko pamoja. Next project inakuja ya Babu 555 triple dollar. Tuko pamoja Tanzania, tuko pamoja Dar es Salaam na maeneo yake. Next project ya Babu inakuja, ina vitu vizuri sana, wataenjoy EP yangu mpya. Salute sana mzee.
Asante sana.
Nafungua kurasa ya binti kumnasa fike kwetu kiumeni. Chukua namba yangu mzee.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?